Maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya kwanza ya maisha ndio msingi wa afya bora ya mtoto. Lakini kwa maelfu ya kina mama wanaorejea kazini baada ya likizo ya uzazi, ndoto hiyo hukatizwa na uhalisia wa majukumu ya kazi. Je, waajiri nchini, sekta binafsi, sekta ya umma wanafanya vya kutosha kuwawezesha kina mama kuendelea kunyonyesha watoto hao hata wanapoendelea na majukumu kazini? Katika wiki ya unyonyeshaji duniani, basi Frida Okachi anaangazia ufanisi, changamoto na hatua zinazohitajika ili kufanikisha hili.
Ni zawadi ya kwanza ambayo mama humpa mwanawe. Maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya kwanza yametajwa na wataalam kuwa kinga halisi dhidi ya maradhi, kuchochea ukuaji wa ubongo na kuimarisha afya ya mtoto. Lakini baada ya miezi 6 ya likizo ya uzazi, akina mama wengi hulazimika kurejea kazini huku safari ya kunyonyesha ikiwa bado haijakamilika. Hapa nchini, baadhi ya sekta zimeboresha mazingira ya kazi kufanikisha mama kuendelea kunyonyesha. Katika shirika la Nation Media Group, akina mama wanaonyonyesha hawajawachwa nyuma, hatua ambayo imewapa nafasi ya kuendelea kuwapa watoto wao maziwa ya mama hata baada ya kurejea kazini. Mfano huo sasa unaigwa katika hospitali ya Kigumo, kaunti ya Murang'a. Hospitali hiyo imezindua kituo maalum cha unyonyeshaji kitakachowezesha wahudumu wa afya wanaonyonyesha kukamua na kuhifadhi maziwa ya mama kwa usalama wanapokuwa kazini.
We used to have a challenge for us breastfeeding mothers, especially working long, long, long hours, and sometimes you feel you need to breastfeed, the baby is not there. There's no time to go maybe check on the baby. So having the lactation room, you can carry your either a breast pump or you can manually express.
In this, we have been able to cope with stress which comes out about with the breastfeeding mothers. We are able to cope with the stresses and so we are able to deliver our services in good shape.
Mtaalam wa afya akihimiza wazazi kuhakikisha watoto hawakosi maziwa, kwa kuwa mara nyingi wanaporejea kazini huwa sawa na kumwacha mteja nyumbani.
Usipotoa maziwa pale kazini kwa kukamua, maziwa yako yatakauka. Kwa hivyo tunasema lazima ukirudi pale kazini unatoa maziwa every 2 to 3 hours.
Akina mama wamehimizwa baada ya kutoa maziwa hayo wakiwa kazini, ni vyema kuyahifadhi kwenye jokovu na kuyaondoa wanaporejea nyumbani.
Kama hauna fridge, unaweza jitengenezea kidogo, unachukua mchanga na makaa na nyungu. Unajua ile nyungu ya tunaita ile ya clay, unaweka maji baridi. Maziwa yako iko kwa kachupa pale, unaiweka kwa hiyo maji baridi.
Iwapo mama atazuia kutoa maziwa, mtaalam huyo anasema kuwa yupo hatarini kupata ugonjwa unaohusishwa na matiti kuvimba.
Unaweza pata ile tunaita mastitis ambayo ni infection ya titi. Hiyo infection ukipata mastitis mara nyingi, kuna zile studies zimeonyesha unaweza sasa fanya baadaye uweze kupata ile breast cancer.
Frida Okachi, NTV.